Bana, wananchi baada ya msimu 2025-26 kufanikiwa kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC wanarejea kwa mara nyingine tena sokoni kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Kumbuka Clement Mzize msimu ulioisha alikuwa injury na msimu huu mshambuliaji waliokuwa naye Prince Mpumelelo Dube ameondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa maana kwamba Young Africans kwa hivi sasa wanaye Depo ambaye aliingia dirisha dogo, lakini bado hajawashawishi sana viongozi wa Young Africans kwa sababu anahitaji msaidizi baada ya kumsajili bwana mdogo Hussein Mihambo kwenye kikosi cha Young Africans akiwa ni kinda mwenye miaka 19 kutoka pale Mashujaa Football Club. Sasa Young Africans hawajaishia hapo, chini ya kocha mkuu wao ambaye anahitaji kutengeneza squad ambayo itakwenda kushindana kwenye michuano ya CAF Champions League kwa msimu ujao. Iko hivi, Young Africans wanatajwa kumalizana na dili ya Figueiredo Justice, nyota ambaye anatokea kwenye kikosi cha Chippa United. Kwanza lazima tutazame takwimu zake za msimu wa 2025 2026 kwa sababu mshambuliaji yeyote yule duniani, timu yoyote anayokwenda, wanaangalia takwimu, uwezo wake wa kuscore, uwezo wake kwa assist, na kuna vitu vingine sasa vinakuja vya ziada kuichezesha timu. Anaweza kuhold mpira ili timu iweze kufika juu, anaweza kufanya vitu vingine, kupokea mipira kwenye nafasi ngumu kutoka pembeni, namna anaweza kujitoa kwenye msitu. So hivi vyote ni vitu ambavyo tunakwenda kuvitazama kwa huyu Justice, ni kweli yaliyomo yamo. Sasa bana, takwimu zake za msimu uliopita 2025 ziko hivi. Katika mechi alizocheza 26, mechi 31 kwenye mashindano yote, mabao amefunga mabao haya, amefunga magoli 2 hadi 5 kulingana na michuano yote ikiwemo ya makombe. Pasi za mabao asisti 5, ametoa asisti 5, amefunga magoli 2 msimu wa 2025 2026 kwa ngazi ya klabu. Lakini nafasi alizotengeneza, chances created, ametengeneza nafasi nyingi zaidi, nafasi 15 ametengeneza nafasi 15, lakini katika hizi nafasi 15 maana yake tano pekee ndizo ambazo zilitumika, ambazo ndizo tunahesabu kama ni assist. Nafasi 10 hazikutumika. Lakini ukiachana na hiyo, tunasema mizunguko ya ushindi wa chenga akiwa na successful dribbles, chenga alizofanikiwa akiwapiga chenga wapinzani au mabeki wa timu pinzani ni 40. Maana yake ana uwezo mkubwa wa kuutunza mpira mguuni kwake kwa sababu ya uwezo huo. Lakini sasa tunakwenda mbali zaidi, historia yake ya soka tutazame. Justice Figueiredo amepita wapi mpaka Young Africans wamekuja kumuona? Kwanza amepita kwenye kikosi cha Maritzburg United ya pale Afrika Kusini, amepita TS Galaxy ya Afrika Kusini, amecheza Mbombela United kabla ya kurejea tena All Stars, na klabu nyingine aliyopita ni Richards Bay alikoichezea mechi 52 na kufunga mabao 6 pekee. Richards Bay alicheza mechi 52 akafunga mabao 6 pekee, lakini kwa sasa alikuwa ni Chippa United, klabu yake ya sasa kabla ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Kwa maana hiyo kimataifa yeye ni muhimu na timu ni muhimili zaidi kwenye timu ya taifa ya Eswatini. Ni moja ya mafanikio yake karibuni ni kufunga mabao mawili Bless dhidi ya Angola kwenye michezo ya kufuzu kwenye kombe la dunia mnamo Oktoba 2025. Kwa hiyo unakuja kuona kwenye timu ya taifa anafanya vizuri, lakini sasa tuende tukatazame ana uwezo gani Figueiredo, uwezo wake one on one, mtu mmoja dhidi ya mtu mmoja. Kwanza Figueiredo ana sifa ya kuwa mchezaji mwenye nguvu, mwenye kasi na matumizi mazuri ya mwili, kwa sababu ni bull striker, winger, akitokea pembeni, akitokea katikati, uwezo wake kwenye one on one ni mzuri sana, lakini uwezo wake pia wa kudribble tumezungumza hapa, msimu ulioisha amefikisha successful dribbling 40, successful dribbling 40. Uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo lakini unakuja kuona kana kwamba akiwa na kasi na nguvu anatumia zaidi kasi yake kukimbia pembeni na mipira na kutumia nguvu kuwazuia mabeki kwenye kuanzisha mashambulizi, ile kwenye high pressing anakwenda kuwakaba zaidi walinzi ili wasiweze kupata nafasi ya kupiga mipira kwa ajili ya timu yake kwenda kushambuliwa. Hicho ni kitu ambacho anaiofa timu yake, lakini pia tunasema uwezo wa kufanya kupenyeza, yani uwezo wake wa kupenyeza, zile penetration passes, ana uwezo wa kutengeneza mikimbio ambayo viungo wazuri ambao wana jicho la tatu Wanapitisha mipira kwenye njia ambazo ni bora zaidi na anazikuta anazitendea haki. Lakini sasa ataisaidia Young Africans kwa nyakati gani? Haya pia ni vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Anakwenda kuwasaidia Young Africans kwa nyakati gani? Kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League, kutokana na uwezo wake wa kucheza ligi kuu na ligi ngumu zaidi ya Afrika Kusini PSL. Kucheza ligi ya Afrika Kusini amepita Maritzburg, amecheza Richards Bay, yupo Chippa United. Sio kazi rahisi, ni ligi ngumu na bora zaidi kwa sasa barani Afrika. Lakini pia ana uwezo, anacheza national team ya Eswatini ambako ndiye mshambuliaji kinara ambaye wanamtegemea Eswatini. Amefunga mwezi Oktoba mabao mawili ambayo yanafanya kuwa na idadi 9 akiwa na national team yake. Kwa hiyo unakuja kuona ataisaidia Young Africans kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu hana pressure, hana uoga wowote na wapinzani ambao atakuwa anakutana nao. And then tunakwenda kwenye nyakati za mechi zenye ukuta mgumu, zile ambazo zinacheza kwenye low block. Maana yake timu pinzani zikijihami zaidi kwa kurundika mabeki wengi nyuma, uwezo wake wa kucheza kwenye 1v1 na kupiga cross ama kuingia ndani utasaidia kufungua safu ya ulinzi na milango ambayo imefungwa kwa timu pinzani, kwa sababu kama ana uwezo wa kupenya kwenye 1v1, maana yake ana uwezo wa kufungua kwenye zile timu ambazo zinacheza kwenye low block. Hii pia anakuja kuwa na msaada mkubwa. Tumeona msimu ulioisha Young Africans walikuwa na struggle sana kwenye 1v1, yani 1v1 ambaye ni hatari zaidi kwenye kikosi cha Young Africans alikuwa ni Pacome Zouzoua, lakini ujio wake wa Figueiredo unaweza ukawapa Young Africans nafasi nyingine tena kwenda kujiuliza ni nini ambacho atakifanya zaidi. Lakini kitu kingine ambacho zaidi ni wakati wa kubadilisha mifumo, kwa sababu wana uwezo wa kucheza nafasi zote tatu za juu, winga ya kulia, winga ya kushoto na eneo la katikati kama mshambuliaji wakati. Atampa kocha nafasi na uwezo wa kuchagua formation gani acheze. Acheze na double striker, kana kwamba moja atokee pembeni au moja akasimame kama center forward ili atulie pale, yeye awe kama golgota wa kuweza kumalizia zile nafasi ambazo zinategemea. Lakini sasa mimi naweza nikasema kwa vitu kama hivyo Young Africans wanaweza kunufaika naye, lakini ligi ya Tanzania na Afrika Kusini ni vitu viwili tofauti. Atategemea amejiandaa vipi psychologically, kwa sababu anakuja kucheza kwenye mazingira ambayo ni mapya, ligi ambayo hajawahi kuicheza. Kwa hiyo atakutana na upinzani mgumu sana, na wapinzani wetu hasa hizi timu ambazo zinacheza ligi kuu ya NBC zinapokutana washambuliaji wachezaji wa kigeni huwa wanawakaba kweli kweli, yani ile kuwaonesha kana kwamba they are also quality players ambao wanapaswa kwenda kucheza nje. Sasa nini wategemee hasa Young Africans kutoka kwenye safu ya ushambuliaji yao? Ushirikiano zaidi, team play, kwa sababu Figueiredo kama alitoa assist 5 akafunga mabao mawili na akatengeneza nafasi 15, maana yake ni mchezaji ambaye anacheza zaidi kwenye team play, ana uwezo wa kusambaza mipira kwa wachezaji wenzake, hana ile ubinafsi, hana ile kutaka kufunga. Ndivyo alivyokuwa kwa Prince Dube ambaye msimu uliomalizika ameondoka na goli zaidi ya 10, lakini alikuwa na assist nyingi kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza kwenye team play. Lakini pia usumbufu wa mabeki, physicality, uwezo wake unambeba, umbile lake na uwezo wake wa kupita kwenye 1v1, physicality itaweza kumsaidia kwa sababu atakuwa msumbufu zaidi kwenye walinzi ambao watahitaji kumkaba wawili mpaka watatu, kwa sababu kwenye football wanasema ukiwa na walinzi watatu unabidi utengeneze shape, ukiwa na walinzi wanne unatengeneza position. Hili ni darasa lingine ambalo nitakuja kulitoa siku nyingine. Kwa nini wanasema ukiwa na wachezaji watatu unabidi watengeneze shape, umbo, lakini ukiwa na wachezaji wanne inabidi wakae kwenye position. Maana yake hapa kuna mmoja anayekwenda kumaka, kuna mmoja anayekwenda kucover, and then kuna mmoja ambaye ana create space. Ni vitu vingi sana hapo unapaswa kuvielewa. Lakini pia versatility, ni mnyumbulifu, ana uwezo mzuri wa kuanza kama winga namba 7 au 11 kisha akabadilisha nafasi na kwenda kucheza kama namba 9. So ni vitu ambavyo vitakwenda kumsaidia kocha, lakini vitakwenda kumbeba yeye kama mchezaji kupata wigo mpana wa uhakika wa namba kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka, mind you, mwezi wa 11 Clement Mzize atakuwa amerejea kwenye kikosi, jeraha lake litakuwa limepona. Hapa ndipo tutakuja kuona uwezo wa safu bora ya ushambuliaji ambao watakuwa na Young Africans. Lakini Figueiredo kwa takwimu unaweza ukamkataa, lakini japo kwenye team play ni mchezaji mzuri. Ukimjaji kwenye takwimu kwamba amefunga mabao mawili, ametoa assist 5 msimu mzima, anaweza asifiti kwenye mfumo ambao wewe kama shabiki, kama mpenzi wa soka, kama mshabiki ambaye hauangalii vitu ambavyo mchezaji anaweza akakuofa zaidi, unaweza ukasema yes, huyu ni mshambuliaji ambaye ni wa kawaida. Lakini mind you, kwenye kucheza hatutazami magoli na assist, ila kwa mshambuliaji kitu Namba moja, lazima tuangalie takwimu zake ziko vipi, anafunga, ana assist, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kukava, anaweza kufanya vitu vingi, kuwatoka mabeki, kuwawekea high pressing. Ni vitu vingi sana ambavyo vinatazamwa kwenye eneo hilo.